Members. Hao ma TikTokers wote ni wezi, hata mimi ni mwizi. Cartel, wote sisi ni makatel. Umeona wameanza kupigania mchango, everybody wants to nini? Ati mchango if it's not going to the family members. Kwanza shida ni makateli wanajijenga na mimi ni cartel nakuja naiba na narudi narudishia hapa. Unajua mimi ndo mwizi legit hapa kwa TikTok by the I'm the only biggest thief here who, excuse me, who steals from the poor, the rich and give back to the poor. The rest of them wanaiba. Na si shida zangu. Si ni wezi, si mnajua ni wezi. Kwanza ule wa salon. Ule wa maflags. Ule wa ule ndo mwizi mkubwa hii TikTok. Kale kaombaomba, kanaomba mpaka roses. Kidogo hivi nasikia FYP akipita sema Big Daddy hatana pesa ya kukula. Big Daddy. Ndio vile siku hizi niko na kitu nimetulia tu. Joma nipigie simu tuongee. We Papsta, mimi ndo nimefika home na Papsta pole maze. Mimi nilienda ku hustle. Mimi I was just like Papsta was broke bro. Nilikuwa broke. Ilibidi niende nitafute do maze. Ndio nimefika home saa hizi. Napiga hapa JD. Niko hapa na KFC. Ndio nimefika home. Mbona simu yangu inakaa hivi?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wale wenye mshaanza kupigania mchango ya za kapela, naona kwa macho kwa jicho la kumanina. Nishaona pia Diana Ross ameingilia hii story ati kuna bibi yako mahali anataka guys, hawa watu ni wezi wote. Hawa watu wote mnaona hapa kwa TikTok wote. Hawa wenye wameshinda kupigania ati wanataka kuiba hii pesa za kapela. Hii pesa ikichangwa, make sure guys, make sure whoever is contributing, make sure pesa imeenda kwa the brother and family members. Hawa ma TikTokers wote ni wezi, hata mimi ni mwizi. Cartel, wote sisi ni makatel. Umeona wameanza kupigania mchango, everybody wants to nini? Ati mchango if it's not going to the family members. Kwanza shida ni makateli wanajijenga na mimi ni cartel nakuja naiba na narudi narudishia hapa. Unajua mimi ndo mwizi legit hapa kwa TikTok by the I'm the only biggest thief here who, excuse me, who steals from the poor, the rich and give back to the poor. The rest of them wanaiba. Na si shida zangu. Si ni wezi, si mnajua ni wezi. Kwanza ule wa salon. Ule wa maflags. Ule wa ule ndo mwizi mkubwa hii TikTok. Kale kaombaomba, kanaomba mpaka roses. Kidogo hivi nasikia FYP akipita sema Big Daddy hatana pesa ya kukula. Big Daddy. Ndio vile siku hizi niko na kitu nimetulia tu. Joma nipigie simu tuongee. We Papsta, mimi ndo nimefika home na Papsta pole maze. Mimi nilienda ku hustle. Mimi I was just like Papsta was broke bro. Nilikuwa broke. Ilibidi niende nitafute do maze. Ndio nimefika home saa hizi. Napiga hapa JD. Niko hapa na KFC. Ndio Nimefika home. Mbona simu yangu inakaa hivi leo? Hebu nipunguze. Yaani napunguzie mira bwana. Aya, semeni haraka haraka. Tufanye nini leo? Leo niende kulala. Endeni mwambie Mrs. Auka namuita. Ule anajitaka Mrs. Auka. Hebu mwambieni namuita. Nimemwona sijui mwa kwa live zingine za matakataka. Hebu mwambieni namuita hapa. Watu wamelala huku. Wapi huku watu wamelala? Aunga sina time. Unga nimechoka saa hizi. Unga ni late. Grow account. Mimi siwezi kuwa grow host. Mimi siwezi kuwa grow host. Grow host ningekuwa grow host kitambo. I can't. Ati niwabembeleza ati sijui mfollow kama mimi mwenyewe mnanifollow mkini unfollow. Sasa hata ningekuwa nimefika 300. Na mko na roho mbaya, mnafollow mtu mkini unfollow. Ndawapiga block za mkundu. Kwanza ngoja nipate mtu ameni unfollow, unfollow, unfollow. Na kuli Jonas Promax. Jonas Promax ni nani? Mimi niliretire guys. Mna siku hizi nimetulia. Mnanipataka kwa stories za maujinga za sijui oh Biggie amenyonga na nani. Niliacha. Kwanza kunyonga siku hizi mazee. Bale, ngoja niwaambie guys. Kunyonga unatumia nguvu mwingi ama nimekuwa mzee. I can't anymore. Nasikia kama naenda kufaint kwa bafu bana. Naisha nguvu. Huko nimetoka sina hiyo nguvu tena. Nilisha paa, naishiwa paa huko na nasikia kama naenda kufaint. Nasikia mpaka nikaona kama naenda kushikwa na heart attack mazee. Unatetemeka kama generator. Unatetemeka. Nisikia yangu ikipiga backward nikasema hapana, nimeretire. Nimewachia. Huko nilijitoa. Niliacha pesa. Niaje? Wewe na wewe, hii ofisi ya matakataka uwezaki kazi na utulie?
Ha?
Uwezaki ka job na utulie? Uko job na uko TikTok.
Sasa nimeboeka nifanye?
Umevuka na uko kwa payroll.
Ai.
And by the way, something legit. Unajua huyu Maina, huyu Masi Maina mwenye anakonwa Kenya, ati anawaleta kazi huko kwenu. Uko Dubai?
Mm-mm.
Uko?
Niko Kenya.
Pia unateseka Kenya? Hata nilikuwa najaribu kucome close nikidhani uko majuu. What a disappointment. Waste of energy.
Ngoja nimeze mayai.
Mayai utakula saa hizi utaniambia watu kwa ofisi unakula mayai saa hizi kwa nini? Saa ngapi unakula mayai? Utashinda umeshuta the whole day kwa ofisi. Si ungekula nini? Fruits.
Zero, lazima nikule protein asubuhi.
Protein, kuna hizi protein shake. You can mix it with something. Unakula mayai asubuhi utashinda umenyamba the whole day kwa ofisi. Kila kazi ni kunini? Kupulizia watu hewa mbaya.
Hakuna kitu kaa hiyo Biggie.
Nani amesema kuna kitu kama hiyo? Unakula mayai asubuhi?
Nakula mayai every day. Tano.
Mayai tano?
Mhm.
Wewe si baby girl. Wewe si baby. Unakula mayai tano?
Nainua chuma.
Guys, I swear to God, mimi hata mayai siwezi kula mbili. Zone ishinda. I don't know, maybe ni mimi tu. I don't know. Maybe it's her. Unakula mayai tano, mayai tano.
Biggie, five eggs.
1 2 3 4 5.
Breakfast yangu ni 5 eggs every day. Every day.
Naona umeshindwa kupata bwana. Unakula kama mtu wa mjengo na umekaa kwa ofisi. Sasa mtu wa mjengo atakula aje? Atunakula mayai tano.
Biggie, nikitoka hapa naenda kuinua chuma.
Nani alitoa kama princess kwa block list? Wewe kama princess. Nani alikutoa kwa block list? Umekuja hapa kuseek relevance, nataka tu kuitwa jina ndio usikie vizuri, si ndio? Unajua pia ni I swear to God kama princess, wewe ni wazimu. Mimi hata sasa siwezi bishana na wewe. Acha tu niachane. Acha sasa niachane na. Ah, usimblock. Nani usimblock, acha nini na yeye. Acha nini ajibambe. Anataka attention yenye mimi simpei. One block
Unasikia unaniita Biggie?
Unasemaje?
Watu wamekuja wakaniambia tuna Biggie.
Watu gani? Wewe kwanza nasikia mliiba pesa na uka 3 million. Na uka alienda wapi?
Si anakuliwa 3 million kama amejificha.
Haja kugawia na ulimbandikia baka jina. Nilikuwa naona huko ukisimp, unaenda unapanda huko,
Tunakula na yeye.
ukifungua kamera.
Ah.
Umeenda kuuza sura huko, umetoka bila bwana, bila chochote. Lambo uso na shetani.
Unaenda kwa Simba hapo.
Bigi unanichalaza.
Unapanda kwa gezo ukifungua kamera unajifanya artist, unadhani utapewa 3 million.
Si nishakula 1.5.
Umetoka huko bila hata suruali ya red. Hi Juliet. Haki Juliet.
Bigi nishakula 1.5.
By the way guys, wacha niwaambie ukweli, hii month kimeniramba. Hii month nili overspend. So itabidi mkae chini mjue vile ndalipa rent, vile ndalipa insurance ya gari na vile tutachangia za kapela.
Okay.
By the way, za kapela tuko na budget nilisikia Diana Ross akisema budget ni 30 35,000.
Tunachangia za Kapela kwa ni platform gani?
$35,000 za kupeleka mwili nyumbani from USA na mchungane na cartel guys. Kuna cartel wanataka kuiba pesa hapa kwa hii matangazo yake. Mimi kama kuna Mkenya yote ana host hiyo mchango, sichangi. Kama kuna hao TikTokers wakubwa wakubwa na host mchango, sichangi. Hao TikTok ni wezi wote.
Kama Bigi ana host nitachanga, but platform nyingine sichangi.
Wote ni wezi. Brother Zack afungue live atupatie namba, tutatuma pesa. Sisi kama watu wako US. Guys, anybody that in the US, if you're going to climb somebody's hawa Kenya, ujue pesa itaambulia patupu. Sikudanganya, nitakuja hapa kutembea. So utakuja hapa kujianika wenyewe.
Watu wataibana, watu wataibana.
Washaanza kupiga kelele, washaanza kupiga nduru, wanataka kuiba pesa za mkufi. Na hata budget haikuwa imetolewa. Wewe shusha mkundu hapa, enda kuongea na uka. Toka hapa. Uko huko kwa uka una simple unakuja hapa kuuza hiyo sura yako na unafikiria wewe ni Queen Elizabeth. Mimi nimevaa jezi ya black hapa, niko tayari kunini kudeal na wewe kidunia. Nimekuwa sijui nijiite nani. Sijui organizer of what. Guys, hebu ni mtaji napandisha GEOFFREY. GEOFFREY nani? Atipandisha GEOFFREY tunyonge. Wewe pia uko na akili ndogo kama sabuni ya lodging. Nitakuokota hapo chini. Pandisha GEOFFREY wapi? Songela vyako mpande. Majangori. We Fire Warrior, basi nikuulize Fire Warrior. Kwani ulipewa ulishaka kama kampuni ya kamisi? Maana siku hizi hata handa tutumangi, hata money gun. Fire Warrior, situme hata salamu basi kama pesa iliisha. Tuma hata salamu, hata salamu basi. Tuma hata salamu tu. Salamu ni ya Mungu, ni ya bure. Si usalimie hata watu basi kama pesa iliisha. Tuma salamu. Ulikuja hapa na mioto nikamwambia Fire Warrior tulio utaisha kama kampuni ya kamisi usi. Ulikuja hapa na mioto na mioto na mioto oh. Na kizungu zako mingi za US. Saizi ona. Kisha kuramba pesa kaput. Sasa hiyo hapo unalipa credit cards. Fire Warrior. Ungenisikiza sasa hizo ungekuwa na umesave don. Sasa unalipa 20,000 ya credit card yenye ulifanya nini? Nilifurahisha na watu wa TikTok. Sandra amelala guys. Sandra alichi blackout. Sandra alinipatia eulogy akaenda kudoze. Okay guys. Niambie nini? Acha niambie story ya uongo leo. Niko na story ya uongo? No. Nimekuwa scheduled for surgery. And I think kama na cheese. Guys, ni kama na akili. Mnaniona niko sawa of late. Mimi naona kama akili yangu inaruka. Ama ni mimi peke yangu najiona hivyo. Siku hizi nimekuwa tu mtu wa wana maze. Niko tu na mawana zingine hazi make sense. Ama mnaonaje? Niko sawa? Ama nisha cheese maze. Ama huku ndio madhari kwa kichwa changu na mimi sijui. Isharuka. Kichwa ni kama iliruka, si ndio? Mpaka siku hizi nakuja naonyesha watu matako za watu kwa live. Ai kia Mungu. Oi. Wenye nilikuwa role model zenyu poleni maze. Poleni ni ma disappoint. Kama nilikuwa role model wako, I am sorry. Yaani siku maze mpaka akili na unatoa tu matako ya mtu na kwa live hapa kwa siogopi hata account iende. Pandisha P ni nani? Pia kuna maoni. Pia hebu tuma Rose. Pia tume Rose. Hi Njeri. Ndio mambo. Up me. Type hiyo kitu nataka kuwapi hapo sema. Guys, mko hapa mtap screen, am follow host. Amtumi hatmi, mnaniangalia mnataka nini?
What do you guys want here? Acha niwatafutie mtu hapa kana nini. By the way guys, acha niseme hata nilikuwa nasahau. Acha ni join ndio tuongee. Guys, kuna udem anaitwa Maina. Sijui Maina huu. Huyu anaibia wa Kenya. Mnamjua?
You guys go away.
Nani ya
Hapo it's another. Ebu wafukuze kwa kisungu wanakaa Amerika.
tuwafukuze. Hebu wa drop alafu nini?
Sijui vile naweza wafukuza.
Ah, na amekaza na kutuma match bana. Kwani hataki jitoe alafu atatoka. Jitoe hivi vile nimejitoa. Fanya hivi vile nimejitoa hivi. Sasa umeniacha nao. Oi. Yesu. Gai fafa. Gai mwathani. Mwathani gorocio. Mwathani gorocio. Eh. Oh, ndio ameenda. Mbona kuimbia mpaka watoke mbio. Nikamwambia gui yenu. Nikamwambia gui yenu. Hebu nielekea hapa matusi za Kikuyu. Mimi najua tu moja nikamwambia gui yenu.
Sasa unaenda kutomba tako.
Kihi. Kihi. Kihi ndio wala hajatoa ngozi. Kihi. Kihi okay.
Unasema ati
Anasema ni Jopi sikusikii.
ungekula tako la nyama, nyama tupu.
Hebu vaa ile suruali yako ya white, vaa ile thong yako ya white kwanza tuone
Nilikuwa nimeivaa, nilitoa usiku.
vaa tukukague tuone kama Geoffrey ana nini guys.
Sai, si unaona nilitoa mpaka nikaacha ile trouser hapa.
Hebu vaa ile thong yako ya white tuone kama bado kuna huruma.
Ah, hii nilikuwa nimevaa.
Hai blow.
Wacha nikuone.
Guys, mnitumie hata heart me basi. Najua mlisota, hata mimi nilisota. Tumieni heart me.
Unaona suruali yangu
Kila mtu akienda ndani unapaka oil amo.
napaka kitu. Vile ulipaka mwingine huko Amerika. Unajua kuna mtu nashuku.
Hiyo yako imekauka mazee, hata inaweza.
Kuna mtu nashuku ni kama mlitombana ya Amerika. Hiyo nayo siku moja nitajua hata iende miaka ngapi.
Guys, mnaona vile matako ya Geoffrey imekauka.
Si ni mimi nimeifinya hivyo.
Ah!
Kuna mtu kaisi nashuku Big Daddy alitoma matako na ni mwanaume but na nyamaza tu. Mimi najua siku moja nani walidinyana wawili au magei wawili wenye wameanza kudanganya wanaoa wanaoa wanaoa.
Nani hao?
Najua hao wamekula na matako. But huyu na yeye nashuku kuna mmoja wao amekula.
Nani huyo?
Waachana hii. Waachana huyu wa Germany, huyu wa Germany ni shit. Huyu wa Germany hata angefurahisha Big Daddy. Big Daddy angeniona hivi akasema wa kanako ni akanitakamezea juju. Big Daddy ungeniona. Hey, wachana hao wenye unaonanga.
Mm.
Ungesema ni kuna kabodi, kasepu, katumugutusuri. Wewe unajua mimi hata nashinda mademu mwili.
Umeshinda mwili. Demu gani umeshinda mwili hapa TikTok? Tuseme. Nimefika humu.
Mimi wesi anakuwa na tumugo tukonde.
Achana mimi huyu bana. Sasa mimi bwira na mzani. Tuambie wengine wa Germany.
Nashinda
Maybe unashinda Daisy. Daisy ndio naona ako na mguu konde.
Pesh.
Ah, umeshinda Pesh na mguu.
Mguu yangu. Tai yangu uone.
Hebu tuone tai Geoffrey. Guys, mnaona tai za Geoffrey? Aha, nani mwingine ameshinda na mguu? Guys, hebu mtu jina ya Queen kwa hili.
Nashinda nani Queen? Niliona Queen tu wake ni tukone. Unajogeka mpaka dao wake uko na nguvu.
Hebu kama Queen, Queen ni best yangu. Queen hatujafanya anything. Aha, na umesema watu wa Germany. Tuna focus na watu wa Germany, Geoffrey. Focus, focus. Na watu wa Germany.
Uf.
Guys, mtumie heart me bana, mtumie heart me na mnifollow jamani.
Guys, mimi nikipanua mguu hapa mtakuja kuniona makende.
Siku hizi hata mna follow mtu mkiunfollow aje. Can we get to 6 point whatever jamani? Ah, Geoffrey endelea, endelea.
Nashindo Karo.
Watu wa gani? Ya, Okara kwa na mguu, Okara no, Okara amekushinda na mguu. Okara has big legs. Okara ni no.
Unajua jana wacha nisomee Nyakwali. Siku hizi Nyakwali anajifanya yani kama yeye ndio celebrity sasa anafaa kupewa. Wacha nimwambie ukweli. Ama nyinyi Wajaluo mwambiani ukweli.
Tuambie ukweli.
Guys, hata hiyo record mkiona si nilikuwa namwambia the truth.
Okara nitumie laana.
Wanakula watu wanataka mpaka watu waingie depression. Ni vile Mwite alikuwa anawakula sasa niwaambie nini? Mimi nikiwaambia nitumie nikaanda ati peke yake. Nitumie nikamane gani? Wana wakula mnaingia depression. Angalia Big Daddy alikula kwa kula akafika level 40 akaanza kukamatwa. Sasa hivi alikuwa anatuma hapo anakamatwa. Hapo
Si mlitoka Jerumani mkuje kunihangaisha huku US. Nyinyi watu wa Jerumani, mashetani Majerumani, mashetani wa Jerumani. Hata ningewagonga na gari na niseme ni accident. Nakuja hapa
Shiro mkinipea kamane gani kanda ati.
kunipeleka jela US.
TAKN Kaweri mnanipea. Because mimi nawafurahisha sometimes nawapea nini?
Ningewateka hata na mtego.
Encourage ya kutulia kidogo. Mnanipea ka kitu kidogo tu mnasema wacha tupe Geoffrey utu. Nipe hata VIP, hata Kenya tukiweka show watu ulipanga 500 sio kupeana 100,000. Alafu hiyo Dan Visti nimemuona. Huyo ndio kijana na ngoja downfall yake.
Ah, tena Dan Visi mlifanyana nini?
Huyo ndio na ngoja downfall yake ajue hivyo. Na ngoja.
Juu ya nini? Dan Visi alifanya nini?
Na ngoja kwanza mpaka nicheke mpaka niinue miguu juu. Huyo guys ndio na ngoja.
Alifanya nini? Muuliza nini na Dan Viski?
Vile alikuwa anajifanya ndio na ngoja downfall yake hata iende mwaka. Si mimi niko TikTok. TikTok ikisha account ingine itakuja. Hapo ndio Kipruto hapo. Pepe.
Geoffrey alikuwa gift wako. Wakati ile account yako level 35 ilienda.
Gifta wa gani? Siku gani alinitumia lion kwangu? Ukaona?
Dan Visi alikuwa gift wako Geoffrey Koma.
Alikuwa gifta wangu akanitumia lion hata moja ama? Wapi?
Yeye alitumia.
Wachaneni kuweka akili yako. Guys, kuna Danvist alinitumia lion. Huyu amechisi nini? Danvist alikuwa best yangu but akaanza unafiki.
Get mama.
Kunionyesha show off.
Na nani?
Ati lazima ati nisipompembeleza ati aende. Mimi nilisema magita wote wenye na wachapu endeni na ngoja downfall yenu.
Na si lazima ubembeleze gift Geoffrey jamani. Si lazima ubembeleze gift. Sasa unataka gift na bado unarusha mawe.
Hapana, mimi nilikuwa nawaambia kabisa na watext nawaambia hata kama mmechamwa aje, nipeeni mtu lion moja. Kwanza angalieni vile Boskani anawakula kesho. Na hapo mimi si yuko gifta kesho. Angalieni kesho vile mnatoa pesa mnapea mtu kesho kutwa.
Tumelisema tusipangie watu vile wanatumia pesa zao.
Angalia Mtanzania vile anawakula. Koma na Nvisti, enda umuombe pesa mara ya hii kama mama yako aliye na kansa kwa mkundu. Thank you, bye. Mimi naambia magifta ukweli wasikuje kuingia depression, wewe unaniambia nini?
Geoffrey wamesema mwache watu watumie pesa zao. Guys, mnifollow please. Wamesema mwache watu watumie pesa zao vile wanataka. Hebu dance Geoffrey. Toka nyuma, una dance karibu na kamera.
Nawaambia ukweli, hamtaki ukweli. Siku moja mtasema Geoffrey kanawaambianga ukweli.
Aus italienischen Früchten.
Mutakuliwa. Kwanza wa Kenya. Na ngojea Boskani akiwasha wamaliza, sasa mnaanza kujirudisha hapa. Kujirudisha kwa Wakenya. Hiyo time tutawaambia, tulikuwa tunawaambia mnatuma huko, si muende huko mtafute. Anataka kuwamaliza kabisa na machai za Kenya.
Anawamaliza kabisa, akishawamaliza sasa mrudi kwangu.
Aha.
Mi bora mnikuje kuniwoji tu.
Tena nauliza umewahi kataa gift? Wanauliza kama umewahi kataa gift.
Nani si atinadre cheki Big Daddy hapa ndio Steve alikuwa.
Hiyo ni stock yote uko nayo. Na mimi niko na chupa moja peke yake.
Unakumbuka Steve akilala hapa? Akiara hapa.
Guten Morgen Betty Mo. Guten Morgen. Guten Morgen.
Hata nichukue shot. Watu pige shot baby.
Ah, weka tupige shots. Tupige shots. Tutukane watu kila mtu.
Big Daddy mimi wacha nikwambie.
Ah, ulikuwa Geoffrey. Ulikuwa unaongea something.
Big Daddy.
Geoffrey, ulikuwa unatuambia kitu kuhusu Nyakware. Hebu endelea na hiyo story ya Nyakware. Nataka kusikia. Hata mimi siku.
Wewe Big Daddy wacha nikwambie watu watakuliwa mpaka watabaki kichwa tupu kama wewe.
Utabaki kipara. Aha. Nani hao?
Si wanajijua wako TikTok wanajifanya akina Monster. Kuna vimama vinaenda kukuliwa mpaka vianze kukunywa pombe usiku, vinatuma guest uvipandisi. Vinakuja kwa mimi vinakujaga kwangu kwa guest si vipandishangi because vilituma kwingine, sasa si viende vipande huko.
Lakini jamaa ni bamba tu.
Vinakuja vimelewa, vinatuma guest kunipigia kelele kwa gift, vinatuma kwingine, ni si vipandisi hapa kwangu. Vifungue live yao na watu 10 na watu 11, watu watano, si huko hapo mimi. Basi
Umesema vifua kesa kwa kati 11.
kwanza vikikunywa kutoka US na vingine vikunywa kutoka Australia, vingine kutoka Canada. Hey. Yes. Ah, wow.
Tumama twa TikTok.
Hagi sasa. Teacher.
Apps no wise.
Mimi nilivyoviambia.
Right.
Kwanza kuna vingine vinaenda kujipendekeza kwa Bosken na vipandangi huko. Sasa vinasikia kujienjoy kwa guest, vinachikuta kwa Big Daddy, vinachikuta usiku. Vinachikuta kwa watu yaani ni vikute. Si vipandishi.
Uvipandishi.
Nikiviambia kabisa, nyi wacheni kujishow off ya online, mtakufa. Depression. Fuck off.
Tutakuwa na depression.
Ai, mimi sinawaambia ukweli.
Tutapatia madawa. The depression.
Si unipe hiyo dawa nikunywe.
Hi Tracy. Tracy buntu me Interstellar. Tracy Sarah, can you send me Interstellar? Okay guys, wewe ni mgift Kadama bana. Mtafanya Kadama chizi. Endeni mgift Kadama.
Nakupigia na temtemu, kwani ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa nje.
Jeffrey.
Oh, leo
Ni
Eh.
sinatembea ama umesiacha kwa nyumba jamani?
Ah, leo nimezidi ni kidogo, nilikuwa nataka nifike hapa kwanza nichukue kitu.
Oh, umeenda kutembea
Eh, ninataka ende ninyweko ninunue huko ma set pad kidogo alafu nirudi.
Unyweko nini?
ama ni demu wako umepeleka huko?
Ah ah. Ah ah.
Haina shida, labda umeenda kutafuta, but urudi haraka jamani, sisi kufe njaa.
Si sawa.
Basi inaendelea kuongezeka kutaga mingi.
Eh, zimeongezeka. Hata maybe leo zitaingia 60 crate mbili.
Wow.
Eh,
Ya, linda vitu vizuri. Si uliona nilianza kukuongeza msara?
yeah.
Ya, sasa ufocus tukue na vitu kubwa kubwa huko. Wheelbarrow inakuja na vibuyu zingine zinakuja.
Okay.
Huyu boy huyu Geoffrey anaomba TikTok anajenga nazo nyumbani.
Yeah.
Anajenga nao kwao. Geoffrey.
Unatuomba pesa unajenga nazo, unajijengea nayo kikisii.
Sasa unataka nipeane nikachoka kwanza.
Wewe ni tajiri hapa TikTok unaombaomba kama kiwete na kumbe unajenga vitu mali Kisii.
Bogana sister, baby, thank you. Ni vile best yangu hapa. Wewe enjoy basi unipigie ukiwa huko nyumbani baadaye. Unafika saa ngapi home baadaye? Saa ni saa ngapi? Saa 3.
Ai,
Huko Kenya ni saa 4 na 34. So utakuwa huko saa ngapi?
kitu masaa 5 hivi.
Haina shida, wewe kuwa na time yako hata kama ni saa 7, niambie saa 7.
Sawa.
Yeah, usikuwe na haraka haraka but bora tu uende home nipigie ukiwa huko nyumbani. Nilikuwa nataka kuonyesha best yangu vile nimetengeneza mayai ndio wajue mi ni mkulima mzuri.
Sawa. Okay, nitakuchukulia video alafu.
Okay.
Follow me guys, please.
Bye.
Let's get to 81.3 the way we were.
Big Daddy, mimi Shooting Star, thank you. Mimi nilikuambia mie nilikuwe mkulima na hapa majuu nikuwe kilina.
Geoffrey, congratulations.
Mimi sitaki stress. Angalia vijana wangu, huyu ni wa Nairobi. Na waongeza msara because wanafanya kazi mzuri. Tulianzianga na yeye, sijui hiyo time alikuwa amekuja kwangu, tulianzia 6,000. Sasa hii anaenda kumaliza 1 year kwangu na alikuja January, sasa hivi ameelekea. Tumepandisha kila mwezi, tunaongeza tunaongeza tunaongeza. Munaona guys, stay with bosses vizuri. Hata mi sio bosi hivyo sana na wewe. Yaani mi ni ka bosi kadogo. Tulianzianga na yeye 6,000. Hatukuwa na kuku, ilikuwa tu kukaa kwa nyumba na kulinda tu compound. Tukatoka hapo, tukaanza kuweka kuku, tukaongeza msara, tukaweka kuku, tukaongeza msara, tukaanza kuzaa tuchui tule tunkuturo, tukaongeza.
Shooting Star, hebu nitumie nini? Well mbili.
Sasa hivi naona kijana ameng'ara, anaenda sasa hivi unaona anaenda town, ameenda kunyoa.
Shooting Star, nitumie well.
Tunaongea compound sasa iko full road. Hey, wewe Shooting Star, ni rekodi unitumie pora, unitumie ka anda. Rosi niende tubia mimi hii makali itanipeleka mbio. Rosi kuja tuende pale kwa nini kwa super, sasa hii ni saa 3.
Geoffrey, mambo.
Poa baby boy mwenye ulikisi nani Red Money.
We koma. Salamia Bigi, naona kuna uchu.
Bigi si unajua alitomba best yangu mwingine hivyo mwanaume but chini ya maji ako Amerika.
Mgani?
Alikuwa anaenda kwake kila siku because huyu alikuwa anamtia vizuri.
But Biggie is a good guy. I've met Biggie.
Sio good girl, good boy.
Nasema good guy. GUY. Geoffrey. But nilikuwa nimekumiss. Uko poa lakini?
Mimi niko poa, ngoja hii wimbo nisikie.
Hebu plani kuja Amerika. Geoffrey. Nikikuja Germany ujue nakuja tuonana.
Eh? Ukikuja huku unajienjoy tu, si mimi nakwambia.
Nakuja na
Ukitaka utapo bedroom, tunaenda huko kwangu pale karumu. Yaani mimi nakuanga free. Alafu huyu ni lesbian best yangu mkubwa.
Ndakuja. This year lazima nikam.
Unakumbuka ni Steve alikuja hapa ndiye alikuwa analala bedroom, mimi nalala kwa kiti.
Haina shida.
Sijui huku ndio nimpikia kuku akasema ameara.
Shooting Star, nitumie well jamani. Shooting Star. Hizi ni tabia gani nazo za wachana?
Before niende Kenya napita hivyo, nitakuja Germany.
Kuja tuende pamoja Kenya, tuende huko na mimi nikatomba na Sakaja, hata mimi ni nyambe chomoni.
Hebu salamia Bigi. Bigi ni aje?
Mimi salamu salamu bila pesa sitaki.
Bigi, una big big daddy. Niende kwa babu nianze kuoga na hiyo suruali katakunu nipigie video ndio.
No, no, no. Vaa, vaa. Shooting Star nataka kuona kutumia lani. Shooting Star nataka kuona si mimi.
Nani?
Shooting Star.
Sema ni wewe unataka kuona, angalia makende.
Tutingi sasa mwambie ni nataka kuona maze. Mimi niache kudragiwa kwa hizi issue zenu na Geoffrey.
Panga Mulicha, si nipange nini Mulicha, hata iende juu hata iende chini.
Guys, hebu mnifollow tufike point 3 jamani. Jamani, follow me. Mbona nawabembeleza na nawaterena hapa? Nimeletea celebrity mkubwa wa TikTok. Kutuibia?
Guy.
Mi wacha niwaambie ukweli. Watu mabwana wao wanawagifti wenyewe au mabwana wanigifti, sitakuona hata kwa hii hapo. Hiyo ni tabia ya ujinga ya umafi. Kwa nini hao mabwana hawawezi kuguswa roho wanigifti hata mimi kunidanganya? Hizo makuma si waende wakae nazo. Hai, kwani lazima mtu akwe na kuma ndiye agiftiwe? Hai, kwendeni na huko na mabwana wajinga wenye wajielewi, wakikufa majuu ndio tunaanza kulia ya uongo.
GEOFFREY unaongelelea nani?
Wenyewe wajishuku.
Ah, Joseph sasa ametoa kelele. Joseph naye amesema ametoa nini wapi? Bansi.
Eh?
Nasikia unataka kuchanga pesa ya nani? Ya Zakapela.
Hmm? Guy, unajua mi sijakuwa online sana.
Nasikia mnang'ang'ania mwenye atahost. Basi unajua pesa wa Kenya wakichanga itapotea.
Wacha wachange. Mi nitatoa tu ya msumari yangu, mwenye atakula laana kwake.
Mimi wacha niwaambie ukweli leo. Kama kuna Mkenya anashika hiyo pesa sichangi.
Eh.
Swear to God. Heri nipeleke kwa matanga yake. Ndapanda ndege niende nipeleke nipeane huko kwake.
By the way, suende nini? Hiyo sijui memorial siko pia.
Sasa tena memorial hatujaambiwa shit, hakuna, mimi sijui ni nini inaendelea, sijui WhatsApp group nani na amefungua. Mimi niko hapa nimekatuka nimekatisha tu makende hapa tuambiwe na tuko watu wengi hapa nini hapa Washington wenye tulipenda Zack.
Enda, okay, ongea na bro yake msikie.
Personally I interacted with Zack until the last minute. Sisi watu wa US tungewekwa kwa WhatsApp group tuchange kivyetu before tukuje huku tuchange na watu because nyinyi makatelo wa TikTok mbona ameanza kunusanusa tu pesa. Diana Rose mara ati sijui bibi yake Diana Rose sasa all of a sudden Diana Rose amepata bibi yake. Sijui mara Malisafi anataka wachange kwake. Sijui mara Don Gray, sijui mara Evans, sijui mara Nyakwara. Sasa na mimi nimechanganyikiwa.
So hawajasettle nani anafaa kureceive pesa.
Hawajasetu nani anafaa kureceive do na mimi pesa yangu haiendi kwa Wakenya. Hao watu nimemention majina zao, hao watu ni wezi. Hata mimi ni mwizi mkubwa. Kwanza mimi nikipewa na upgrade gari.
Eh, guy. Hapana, hiyo dosi inafaa kwenda kwa family, one of the family.
Tunataka one of the family wapewe pesa, si hao watu wengine.
Na bro yake basi si arisi ama si alikuwa na the wife, si alikuwa na bibi.
Diana Rose ameleta wife, mimi najisikia so all of a sudden sijui wife anateseka, mimi hata sielewi. I don't know what's going on. Kwani basi umefanya watu nini wananiambia drop drop? Uliofanya watu nini?
Si ni juu nilisemanga mimi si keki, siendi birthday.
What does you mean? Keki ni?
Si ni juu si kwenda birthday.
Ah, nyie pia umechora na battery za matakataka. Mimi nilionyesha kinembe yenyewe account ilibaniwa permanently.
Ni juu si kwenda birthday.
Nimeokota leo mara ya pili. Hii account pia ni kama iko na mashetani, imekataa kuzima.
Ona Biggie, wacha ni drop wakuwe satisfied. Mi nibaki hapa na watu wangu.
Mimi na wewe tuko na history. We've come a long way. A long way. Basi nilikujua ukichoshana hivi, ulikuwa unatoshana na sasa hivi naona umemeamea tu mabawa, unakaa unaweza wings. Ah guys, compensation, relax, relax guys.
Hebu tell them
Me I have not Bansi forever.
they don't know.
By the way guys, kama mjuaje huyu nyota yake ilitoka kwangu and she's always still saying it.
Hawa
Hebu mrelax, mrelaxini. Bansi used to be one of the best moderators. Bansi alikuwa anapeana unga kitambo. Bansi alikuwa anamtuma kwa small businesses. Ah, compensation, relax bana. Nina yeye si msipange host. Tulieni. Mtulie, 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 mtulie.
Mm?
Compensation tulieni. Mnajua mimi ndio baba yenyu, nikiwaambia mtulie mnatulia. Mimi ndio mwizi mkubwa mwenye anapatiana pesa yenye anaibia matajiri.
Wacha wajibambe.
Mimi naibia matajiri na kuja kuwapea.
Wale wengine wanaibia watu, wananunua magari kubwa kubwa. Guys, I'm the only legitimate thief here. In fact, kwanza mtulie.
The unga thing, by the way, the unga thing ilianzanga kwa Big Daddy.
Waambie watu wote walikuja content, kuiba content yangu. Mpaka hata huyo huko akuja kuiba u prime ministerial yangu after amenifukuza huko kwa nyako.
Yeah.
I'm the biggest.
Hadi tukakuapisha.
Hadi mkaniapisha usiku wa manane.
Yaani they don't know. Achana tu na wao, wacha wajibambe.
Guys, relaxini bana. Ah, wengine, I think wengi wenu ni wakukama. Guys, Bansi has been my friend from way back. Like we've shared a lot of stuff in common. So, mchill. Hata mimi ndio nilimpatia blessing yake ya kwanza na boyfriend. Mbona huko aga Alpha by the way?
Eh?
Mbona wewe na Alpha mko wana? Unajua juu alinunua Mercedes. Sasa hizo ningekuwa unakaa back left. Back bench.
How is that my business? How is that my business?
Back bencher. Back bencher.
Yeah, koma. Si kwani Alpha alikuwa boyfriend yangu?
Okay, Bansi, you've been my girl. I have to tell me the truth. Nothing but the truth, right?
Okay.
History ya mimba hebu niambie ilikuwaje? Ni ukweli ama?
Mimba gani?
Ati mimba ulitoa ya 3 months.
Sasa unataka ni nini? Si walisema nilikuwa na mimba. Si it's okay.
No, ulikuwa nayo. Na mimi I don't, first of all, you know me, I don't ride with rumors. I don't ride with rumors. Me, I ask you questions personally. Kulikuwa na mimba ulitoa?
Kuna mtu alinitomba akamwaga ndani.
Sasa mimi najuaje? See, that's why I'm asking you.
Wacha watu wajibambe.
Hebu ngoja, hold on. Something. Ngoja nikukohost tena. Hold on, hold on, hold on. Nyinyi na comment section mnauziaga mtu uoga. Drop, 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 drop. Ah, nimemdrop. Sasa I hope mtanini. I hope mtasikia raha. Mlambo uso na mashetani. Kazi yenu mna control mpaka mnani control. Mimi nimekunywa chang'aa mnani control kwa live yangu. Drop, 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 drop. Mimi naena akili zangu punguani na nawasikiza. Ona Geoffrey amekaa, ametoka kudinywa, anataka fani mpulizie makende yake imekauka. Aya, sikizeni ujinga za Geoffrey basi. Sivyo ndio mlikuwa mnataka. I believe I'm going through a lot.
Jennifer na Nyakwale wakiamuka usiku.
Nani hebu nitumie nini? Nitumie samaki tumalizane beef isha.
Wanalala.
Hi Mama Ethan. Mama Ethan. Mama Ethan kama napeana unga, make sure you're the first person to panda. Naona umenivalia, umevaa hiyo baji yangu ya janasi. Thank you so much. It wasn't that serious. It wasn't any occasional thing, but you won it. Mama Ethan, nimekumaka, I swear to God.
Big Daddy.
Kama napeana unga, make sure umepanda kwanza. Pesa yote ninakuwa nayo siku nakupea, yeah?
Big Daddy. Umeona naleta msanii mgani jamani, umeona?
Nani?
Prince Indah atalala huko bedroom, mimi nitalala huko kwa kiti.
Wewe Priscilla ako na bibi bwana, usimharibie nyumba tafadhali.
Anakuja si anakuja kuimba yawa. Si ndio huyu nishapanga kila kitu yawa. Ama usija kuonyesha.
Mbona unataka kulala na yeye kwa bedroom moja na wewe lale huku?
Si mimi nalala kwa kiti.
Tumrentie hoteli na wewe ulale kwa nyumba yako. Mbona unataka compromise situation?
Hapana. Alale kwa hoteli aje. Na anakuja kutuimbia mawimbo mazuri ya Kijaluo.
Eh, Geoffrey ndio anze kutembea na hiyo thong, atamani matako yako.
Hujawahi niona na Prince Indah?
Nilikuona na ule nani anaitwa nani? Ule wa Nyajera.
Napenda.
Nilikuona na nani?
Kofi.
Koffi Olomide. Unajua Lavenda alikuwa best yangu Facebook. Tulikosana vibaya.
Wacha nipigie Lavenda nimuulize kama niko.
Akanitusi, akanitusi, akanitukana vile sijui niko na ukimwi.
Simu yangu ina moto fa.
Sijui maana vile niko na nini. Amoja, yaani hakuna kitu mnaweza nitusi na vitu vingine. Si mnitukana na vitu za maana. Amana matusi mengine, same thing every day throughout the year. Na by the way guys, hebu mniambie ule chali alikufa nini ilimuua? Ule mjaluo nasikia alikufa kwa stage. Somebody says alikufa akiperform. Where was he performing? Was he performing on stage singing or was he performing in bed? Ule guys.
Nani huyo?
Kuna mjaluo musician amekufa. Guys, alikufa wapi?
Ah, yule mwenye amekufia Kisii Town Hospital, amepelekwa Neema.
Tony Nyadiema alikuwa ana perform ama alikuwa?
Hapana, alikuwa mgonjwa, hata alikuwa na bleed damu.
Oh. He was sick.
Sina hospitali yenye alikuwa, alafu vile alipokufa
Funny, hi Funny. Thank you Chiri.
akapelekwa nini? Hii hospitali hii ni mochari kubwa ya Kisii inaitwa Neema.
Guys, follow Chiri. Chiri nitumie nini nyingine? Chiri. Chiri send me another galaxy.
Rehema, sijui Rehema.
Kila kitu lazima nijue. Vile aliyepelekwa Neema, najua mtu alisaini
Oh, alikuwa stage wrong. Hakukuwa nani Geoffrey anasema alikuwa wrong.
anafaa kutoa mwili. Kama mwenta atatoa mwili ni mtu najua alisaini.
Oh, alikuwa stage aka collapse.
Mwili yes tolewe hivyo hivyo. Tunafaa kujua bibi ni mgani.
Sasa bibi atafanya nini? Hata bibi akitukijua bibi ni mgani.
Ya, tutaki kupeana mwili hivyo hivyo. MCM.
Bibi atamfanya.
Bigi, hata wewe ukikufa, tunafaa kujua ni bibi mgani, ni pesa atatoka chama niende kusaini ama ni bibi wa US.
Pesa hizi sign. Okay, wacha nikwambie kitu moja ujue Geoffrey leo. Hapa US people go with the law. Mimi I've been legally married to somebody. Even though hatuko pamoja, tuishi pamoja, anafanya vitu zangu, anafanya vitu zake. But yeah.
Sinamuona anasumbuka na watoto msalisha hata uangalie.
So by law mimi mtu yote hata hawezi kuja kule, yeye ndio ata make decisions. Whether I'm there or not, she's the one to make decisions because tuliunganishwa kindoa.
Na kwa nini uletange hao watoto hata kwa kamera wawili? Kai Big Daddy.
Awalete kwa kamera wafanye nini? Ndio muwaroge.
Mbona letange Eliki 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 uletange hao wengine?
Sasa si unajua mimi naheshimu mama watoto, akisema hataki watoto wake wakuwe kwa kamera, watoto ni wangu na wake, sitalazimisha. So long as mimi nawaona kivyangu it's okay.
But huyo demu alisafa ile time na wewe ukuwa tu mpole.
Geoffrey hauelewi mtandao. Geoffrey umetuambia mara ngapi hapa mtandao? You bring what you want people to hear. What is the definition of unaambia kitu?
Big Daddy, yule demu kabisa ungemfika karibu. Ule demu alikuwa anakupenda but sasa anasafa na watoto anasafa na nyumba.
Ah, bana hebu change story mazi. Mimi sijakuja hapa kujiongelelea. Leo ilikuwa ni siku yako. Thank you. Thank you Chiri. Ona vile napewa mama ni hapa na kazi.
Utaka kuambiwa ukweli.
Ukweli chukua ingize kwa mkundi yako na kama utalipa nayo bills jamani mbwa hii. Unangoja kwenda kubadilisha chupa ya Hennessy urudishe huko patiwe shilingi 2 za euro.
Okay, wacha nikuache. Hii inaweza maliza but siwezi kunywa pombe kali, naweza endea pombe. Si kuna mpaka Jack Daniel. Rosie anakunywa Jack Daniel, mimi nakunywa Hennessy.
Kwani hebu nitumie la Geoffrey asikie vibaya. Geoffrey ameshinda hapa ameniongelelea kila saa ni kesi zangu, kesi zangu, kesi zangu.
Unataka nitumie Lion? Wacha nishare kwa mtu fulani. Akuja hapa nitumie Lion. Sijui kama atanitumia Lion huyu. Alafu wacha nishare kwa kamama kengine kenye kanena kutumia Bosskhan pesa kamalize zote. Alafu kakuja kulia after one year baadaye. Guys, Bosskhan anawamaliza nikiona nimejaribu kuwatetea.
Na Geoffrey pia wewe, wacha nikwambie kitu moja Geoffrey, sikiza.
Wewe, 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 wewe.
Sikiza, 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 hata niseme nitoke. Unasikia hataki kusikia ukweli. Geoffrey, when you keep on talking about Bosskhan, ina sound kama wivu. Wacha niseme nitoke. Juu umeshakula kona. It makes you look like a jealous person who is envious. Wacha mtu, wacha, let that person that is gifting get to that point mwenye ata feel like ametumia pesa yake vibaya. Meanwhile, let his story slide. Kesho tutakucharazwa mimi na tutasema tunaharibia Bosskhan macho. Whoever wants to give Bosskhan, guys, pesa ni yako, you go and do it. Kitu moja inafaa mjue guys, gifters are seasonal. Gifters ni kama sunshine, ni kama rainy days. Hakuna mtu amegift hapa na akasimama kwa gift. Guys, we've seen people that drop lions and thousands of coins that no longer want to gift. Sisi ma streamers wenye tunapiga kelele, sisi ndio tumebaki. But gifters, they come and go. Unaona Geoffrey, wacha history ya gifting. You talking too much about it that makes you look like a fucking envious and jealous individual. Most people will gift when it's necessary, but when they realize it's no longer time to gift, they will pack their bags and go. Hakuna mtu atakalia hii story, hakuna mtu atakalia hizi story za gifting. I enjoy for the rest of their lives. Relax, relax your balls, cool down. Kama ni time ya Bosskhan kukula coins, wacha kule. Hata wewe usifanye tukufungulie chai. Wewe umekula hiyo Chebo mara ngapi? Si Chebo alikuwa anadropea. Mimi nikijua Chebo ndio Chebo kwa Geoffrey. Chebo was only gifting Geoffrey peke yake. Hata kwa na gift. Angefly huku kwangu hata mani angekosa kutuma. Na Geoffrey, by the way, hii si address, hii ni ukweli. Wewe hizo vita zako za matakataka na kutukana watu ndio ulifukuza nayo Chebo. Ungekula huyo Chebo vile Bosskhan anamkula saizi. Geoffrey, ungekula huyo mama. Angeuza shamba, auze mpaka suruali yake ya mwisho, mpaka aenda tombwe, Akupatie coins. But mdomo yako ndio ilikuuza. Na nimekwambia, my brother, me I like you as a person. I will never hate you for sure. But guys, nisikizeni watu wako hapa kwa hii live, watu 1000. Sometimes don't bite the hand that feeds you. Hii ndio maana watu wengi wanawashinda huku nje. Bembeleza pesa. Hata kama ni wewe, the fact that you're being given that money, do not worry about penye inatoka. Usijali, let it not be your business what she's doing for a living, where the money is coming from. Bembeleza hiyo pesa mpaka ifike mwisho. If there's anything that I regret, and let me tell you guys the truth, kama kuna kitu mimi regret kwa hii app leo, is not taking advantage of people. Vile unaona vile hao magifta saizi wana take advantage of people. Guys, mimi nilikuwa generous. Mimi I swear to God, hata mtu angekuja hapa niambie, "Big, nataka kutumia universe number," I'm like, "No, I don't want it," and people can come and testify to it. Unaona makateli wa saizi, they don't refuse anything. Ama makateli watakunyonya ubaki mpaka na mfuko tupu. I swear to God, utarudi mpaka ubaki hauna fare ya kurudi nyumbani. They don't care, they don't. Hawa ma content creator unaona saizi watakunyonya, wakunyonye ubaki flat, umeisha completely. They will not even have that courtesy of telling you, "Hey, umenipea kutosha, wacha sasa nipumzike." Hawezi. Mimi kuna watu kama, if you followed me from way back, me the time that gifters could come here and be Big Richa, let me send you lion. I'm like, "No, no, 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 no." Mimi mpaka nilikuwa na debate, nasema, "Hapana, ulinipatia lions mbili jana, it's enough, don't do it." Hawa saizi unatuma unaitwa bujubuju, unatuma unaitwa sijui nani, mpaka wanakupatia majina tamu tamu, unaitwa moderator. You feel like you're some type of a queen or a king, not knowing that you're being drained financially and nobody has money like that. Me, I'm telling you guys the truth. Hapa US kila mtu ana struggle. Hapa US mtu asiwahi kuja kuuzia uoga. Hapa ukuwe daktari, ukuwe nini, the level of our struggles might be different, but everyone in the United States of America is working hard for their money. That one I will tell you for free. You can come here and lie the way, oh, sijui uko na pesa, uko na nini na nini. Watu wanaishi US ndio wanaweza waambia hizi vitu. Hata usinaweza unasikia ni pilot. Steve ako na struggle zake zenye hawezi kuja hapa kuambia. But everyone in the US, hapa ndo unasikizaga, you cannot, huwezi niuzia uoga. Unasikia? Hapa ndo huwezi uzia mtu uoga because the more you're making is the more you're being taxed. The more you're earning is the more you're paying back to the government. The more you're earning is the more kuna responsibilities za kulipa serikali. Unaona? Sasa hata ile watu wa chini wenye wana earn kidogo, because hao watu wa chini
Monsieur Cuisine nur 379 Öl nur 69,99 €.
wanalipa kidogo. You understand?
Haribo verschiedene Sorten nur 99.
So, usikuja hapa kuambiwa na mtu hapa ati, "Oh, sijui mara niko na pesa US." Hakuna mtu ako na pesa US. Nyumba, the mortgages are still being paid. Wengi wao wanaendesha magari makubwa. They're driving Range Rover, sijui hizo ma, what do you call them? Hizo ma Maybach and stuff. The more you're earning is the more. Hakuna mtu amenunua gari cash hapa. You cannot go and buy Range Rover cash money hata kama uko na pesa. Kama nadanganya mkuje mseme. Hakuna mtu atatoa nyumba, hakuna mtu atatoa 80, 70, 90,000 aenda alipe nayo gari cash. Unasikia? Na wengi wao wanaishi on what? On bills, credit card na hizi tunalipa. Because hata kama uko na hiyo pesa. You free to meet one minute please. Nipatieni ujumbe. Ah, dance basi. Dance, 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 dance. Dance na katakundu. Kama hutaki peana ujumbe.
Sasa swita mate sita kwenda pea watu wengine advice. Hapa tumekuja kulewa na kukunywa pombo class baby. Swita itakwenda mambo.
Alo, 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 alo. Geoffrey, dakika moja. Dakika moja na kwa. Dakika moja, hebu sikize, hebu sikize, hebu sikize. Ngoja guys, na muado, acha nimalizie hii point. Wacha niwaambie ukweli. Hapa US. Hapa US ukuwe na 100,000. You're not a celebrity, you're not a rapper, you're not these people that are known. You cannot buy anything on cash because first of all, utumie over $50,000 in cash. The government wants to know hii pesa umetoa wapi. Unasikiza? They will dig your finances, They will investigate you. That's why unaona most people rely on credit. Hata mtu akuwe na pesa, they don't buy stuffs on cash. Utakuja kuchunguzwa na serikali. Hizo ma savings zenyu, government akujua unafanya nini, hii pesa imetoka wapi. That's why unaona shady deals huko zinapeleka watu wengi jela, because ukifanya tu shady deal hivi kidogo, kalas. Hata uko na hiyo pesa. Na uangalie, eri mtu aenda achukue credit kwa bank, credit yake ya 100,000, aenda ajifurahishe nayo because anajua niko na pesa mahali nitakuwa nalipa 5,000 every mwezi, ipunguze ile bills zenye niko nazo, ipunguze that credit card amount that I've spent. And that's why you see rappers are doing shady deals, because they are paying cash in places where they cannot be investigated. On a normal day, mtu kama mimi saizi guys, niende kwa showroom, ninunue gari cash. Si hata serikali itanitafuta. Guess what? You see watu umenunulia au watu umenunua nao gari kwa showroom, they are the ones that will sell it to the feds. That is one thing that most people don't understand here. Hapa ni wale watu umefanya nao biashara ndio wanakuuza kwa serikali. They will call cops on your ass. They will call the feds on your ass. And feds are bigger than cops. So when you do something that is shady here, they don't call cops on your ass. Wanapigia FBI. FBI nitakuja kukuandama. Ndio vile nani alishikwa. Unaona ule alikuwa anaringaringa, Instagram, ule Hushpuppi. Mimi nasema ningekuwa Hushpuppi, I swear to God, Hushpuppi would have lived a sweet and nice life kama angelay low. Unanunua Richard Mille watch ya almost half a million dollars. Now you cannot be able to explain where your finances are coming from. Why do you think they will not want to investigate your ass? And you think even Bill Gates and Jeff Bezos, people that are known to be rich, do you think what unaonanga na those expensive watch? And this is what is happening right now. Hizi information inahusu, but nitawaambia tu. Hii ndio kenye nafanyikia huyu Floyd Mayweather. Do you know Floyd? Floyd anakuwa broke kila mahali, macheki zake zina bounce bounce bounce. Imagine the way that guy used to spend big money. Floyd anakuwa broke, machecks are bouncing, anakuwa anachapwa kila mahali na malawsuits. Bro, huyo chali asipochunga atakuja kusota vi design nyingine. Na imagine hizo pesa alikuwa nazo zote. Anyway, najua iwahusu because most of you here you want to live for the moment kama mimi, and we love it. So let's go with it. Wacha nipandishe Geoffrey watukane, shauri yenu. Si mnapenda matusi, value anything that is worth being valued. Mnataka matusi na kelele. Let's go with it. Geoffrey njoo, watusi ama. I miss Sauka, Miss Sauka pandisha mkundu hapa juu.
Big Daddy, what's going on, baby?
Teacher Chino, Chino, thank you. Chino nimefollow back. Chino, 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 Chino to make it link. Wacha na mimi nipande mazobozobo wangu. Pandisha watu wako huko. Mimi napandisha mazobozobo. Follow iwe. Una kila saa na kelele. Wewe Misauka. Toka hapo unakula mayai mbili asubuhi kama mtu wa gym.
Wacha nitafute ni reduce hiyo.
Guys, mnifollow Chino please. Chino amenisupport. Mimi ukinisupport, I acknowledge you.
Dawa
Follow Chino guys. Geoffrey, hebu dance basi. Wewe ndio umeniweka na stress mingi. Hebu dance.
kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu stress
I used to love that song to death, by the way.
oh, dunia
Guys, follow Chino. Akona followers wangapi? Let me see. She has 10.7.
tena
Can you get her to 10.8?
maybe
Guys, finya your box, finya your box, finya your box, finya your box.
kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia stress niwe mnyonge.
Kanitia nguvu. Ah, Chino, thank you. Guys, follow Chino for me. Enda pale kwa Eye of the Viewers. Ako number one gifters after Okaro.
Unawapata
Follow. Ah, congratulations, Chino. Umefika 1.8, 10.8. Guys, let's get her to 11K. We can do it. We are 1.2 people here. Can we get her to 11K?
unawapata mimi
Guys, fikisheni Chino 1 11K. Alafu nawapea unga.
niache, niache nende
Guys, fikisheni Chino 11K nawapea unga. Amefika 10.8. Can you get her to 11K? You can. You just need like probably 200 people to follow her. Na mko 1.2.
Big Daddy, wacha nikwambie kwa mashoga wote wa TikTok, ngoja ni reduce hii volume.
Katonga tu. Tunakupea unga Karo. Ah.
Big Daddy, kwa mashoga wote Tuanzie kwanza huyu mwenye amemea matiti mwenye alikuwa ananitusi.
Gani?
Zawadi
Geoffrey.
Huyu mwenye, yeah.
Tunidansie ngoma kwanza ishe, alafu tuendelee. Hebu niweke ngoma.
Ah, nakuuliza swali. Unajua umechanjwa kama Masai. So, nataka kuuliza kwa mashoga
na wakati
Geoffrey, I went to a fucking 2 hour surgery.
wote wenye umeona hii TikTok.
Usiongeleshe hivyo.
Ni Big Daddy, kwanza niambie kwa mashoga wote umeona TikTok, hata kama kabisa ungekuwa wewe ni gay, ungetamani nani?
Geoffrey, hebu kwanza you need to apologize. Sijachanja kama Masai. I went through a fucking 5 hour surgery.
Ungetamani nani?
sijafanya
Tuomba msamaha kwanza ndio tuendelee. Hapo tunachezea ngoma ndio tuendelee.
Okay, niambie kwanza ndio tuendelee na wewe.
Anza na kuomba msamaha. Wewe niambia tuendelee na niambia hata sijui nimechanjwa kichwa kama Masai.
Big Daddy, you know I love you so much.
That is a mark that has left me with.
That's why. Okay, nimekuomba msamaha, pole baby boy.
Thank you. Thank you. Thank you. Aniulize sasa niambie.
But kwa nini hivyo ndio Steve alikufundisha munyoange viara?
Na mi Geoffrey tangu nijue ushaniona na nywele. Nimekuwa kipara sijui from 26.
But yako ni hapa katikati, huku kando iko ni kama yangu.
Sasa unataka niache huku kando imee, ninyoe huku juu ama? Naweza acha imee.
Mpaka mi leo basi wacha nibaki hivi.
Okay. Ah, niulize swali ulikuwa unauliza, ulikuwa unauliza nini?
Wewe unachukua screenshot.
No, screenshot nafanyia nini Geoffrey? Usha screen recordiwa huko bado unauliza screenshot.
Okay, hawa watu watanichukua screenshot.
Guys, please compensation, mnifollow nani? Mnifollow Chino. Guys, let's get Chino to, I swear to God, mkifikisha Chino 11K na wapatia unga.
Hawa watu watajua Amerika. Hawa watu ni wajinga. Wanapendaga ati Kibaki. Akijiji. Mi nakaanga na kakichwa kadogo.
Geoffrey, ulikuwa unatukana na Kibaki na wewe ndio Kibaki ama what are you trying to say?
Si sasa ni kichwa kangu ni kadogo.
Oh, kando sana kakobole.
Kama choo. Kakichwa kangu ni kadogo.
Kando sana na kobole.
Unakaa AI. Komeni uone. By the way, acha nikae hivi nione vile nakanga. Mi ukanga poa.
Sasa mbona unajishuku kama unakaa poa? Unakaa vizuri.
Huku nakanga kesi tano. But it's okay. Kwani sasa nani Mungu? Kwani Mungu aliniumba kichwa hivi mochongoli? Si angeniumba kichwa ya round.
Kama ya Big Daddy ndio kuwe sawa na kipara.
Mama Jesus.
Kislap.
Hiyo yako ni round.
Unasikia kama una slap matako ya Daisy. Matako ya Sandra.
Unakaa chogoli. Vibaragoto.
Thank you Sarah Marie. Sarah Marie mambo.
Ah. Mi nakaa power.
Power Kenya Power, power gani?
Ati umepiwa nyundo. Vibaragoto.
Sarah Marie long time. Sijakuona in a minute. Where have you been, girl? You left us hanging tangu cause violence. Amos sijui alienda wapi. Ama ulipeleka Sarah Marie, what did you do to Amo? Ulim heartbreak? Ulipata ama akapata salvation, man. Damn, I haven't seen that motherfucker in a long fucking time. What the fuck did he go to? You broke that nigga's ass. Guys, please mnifollow nani? Mnifollow Chino. Chino afike na mna follow by the way. Amefika 10.10. Guys, can you follow Chino? Ah, Geoffrey endelea, ulikuwa unasema swali gani? I was listening to you.
Ai, kwa nini naipeleka sana? Si ndio ile pale juu naiona. Ai, wacha tu niweke hii dere. Sisi ni mawimbo. Big Daddy unasema acha tukuje unisaidie hapo.
Ulikuwa unauliza kuna kitu. Guys, please can we learn to listen? Nyie mtu hata mfollow watu. Jesus fucking Christ. Simfollow watu jamani. Kosa akisema mfollow mna follow. Mtaanza kupanga foleni hapa unga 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 unga. Unga hakuna unga anapata. Unfollow mpaka wenye anapeana unga.
Big Daddy, wewe ulitaralisa mpaka best yangu, I hate you.
Yes. Nataka mgani? Kuna mabesi wengi sijui.
Usitaki kuongea because ulifanya vibaya na vile alikuwa anakurespect.
Ongea Geoffrey.
Weiß, dass gute Zähne eine perfekte und
Wachana hawa vinyongi akina Kuki wa Berini hawa mimi
nicht hinkommt und
Wewe ukidhalilisha Kuki, kuja Kuki ni best yangu.
akina Sandra.
Es vor zu viel Druck schützt. Für 100%
Big Daddy, kuna watu wengine tunafaa tuheshimu kwa heshima yao.
Kama nani, nipe jina mtu mmoja.
Sasa wachana hapa hawa wasichana wenye wanakunywa hapa mapombe wamelewalewa.
Geoffrey, nipe jina. Nani nafaa kuheshimu kwa hii app?
Sometimes be proud of someone.
Can you give me the name? Who are we supposed to be heshimuing kwa hii app? Songea jina usio.
Everyone yes.
Sasa unaona umeanza kuongea na mafumbo. Mafumbo, mafumbo, Waswahili wanasema mafumbo jifumbie mwenyewe, sijui mafumbo jifunikie blanketi. Guys, what is that say said? Mafumbo ufanyie nini guys? Somebody say it.
Haitokei hata wacha tu tuachie hiyo story hapo.
Geoffrey, wewe pia ni kama tunacheza. Acha nicheze. Geoffrey, hebu dance ngoma yangu kwanza moja alafu ndio tuendelee na story. Juu hata wewe ni kama mimi. Hebu dance ngoma.
Hebu nikuulize, ulitomba Menes matako ama Steve? Kwa watu wawili.
Nilitomba Pesh matako. Nilitomba Pesh matako. Thank you very much.
Waachana pesi, niambie hao wa US wawili mwenye umekula matako au Steve ama Menes?
Kwa hiyo sijui. Kwa hiyo sijui. Pesh.
Because Menes najua anatombwa. Amejilazimisha kwa ule bibi but
Sijatomba mimi sitaongea kwa kitu yenye sijafanya na usinilazimishe niseme kitu yenye sijasema. Mimi nitasema kitu nimeangalia.
Menes anatombangwa, tunajua anatombwa.
Wewe ndo unajua mimi sijui, so usiniweke kwa shida zako.
Kwa nini anajilazimisha kabisa kwa wanawake na anatombwa kabisa matako?
Sasa wewe usikuje kuniambia niseme kwa I am not going to be responsible for something that I'm not. I'll not be responsible for what I do and what I know.
Menes mwe anatombwa hajawahi pata makaratasi ya kutoka US. Halafu anajifanya ati mama yake ako hapo wa US. Alimleta but yeye hana makaratasi. Hala?
Geoffrey, tusikize ngoma kwanza tafadhali.
Watu wanakulwa mafurumba halafu wanajifanya ati wanatongoza mademu. Eli mimi demu anipende nikiwa shoga, asinipende nikiwa nimejidanganya ati mimi sio shoga. Na najua Steve alikula Menes. Hiyo 100% sure. Alimtomba matako. Huyu Big Daddy alitomba nani?
Hebu enda reshuffling room ndio rudi. Wewe unataka kuniwekea makesi hapa zenye mimi sijui. Mimi sitaongea kwa kitu yenye sijui. You're not dragging me in your shit, Geoffrey. Not now. Huko nilitoka kitambo kwa kuja kwa dragged everywhere. Place zenye siko. What the fuck will you not connect? Thank you, Shino. Guys, follow my gifts are there for me. Follow my gifts. Follow gifts yangu. Pandisheni hapa juu napatia followers. In fact, nilisema nifanye grow hosting before muende. Mimi hata nimechoka na kelele mingi. I can't. The things I can't stand right now. I'm too old for it. Mbona nifungue? Ngoma nataka kucheza kwa niko simu na laptop. Nataka mjue niko naye naweza lipia mtu rent one year. Niko na Lenovo Yoga, guys. Lenovo Yoga. Can pay a bitch rent for fucking years. Geoffrey wanted us to have a good time, but you're making it difficult for us to have a good time, man. You're just making it about yourself, your people, and all that stuff. Guys, follow Chino, follow Chino, follow Chino. Ah, Asha Gwasha. Hey, how much is money? Ndio biashara amefika. Huyo ndio sasa mdosi mwenyewe, mdosi mkubwa. Bazu mabazu, bazu mabazu dakika moja, protect.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.